Kumekuwa kuna sintofahamu inakuwa inakuja tofauti tofauti pale ambapo kuna time madereva na makondakta pia inapotokea adha ya usafiri, let's say labda kuna mvua au sikio labda kuna tukio sehemu, magari mengi yapo huko mtaani, panakuwa pana uhafifu wa magari bwana.
Ndio.
Baadhi ya madereva na makondakta wana tabia pia ya kuongeza nauli, yaani kwao tatizo wanachukulia advantage. Ushakutana nayo hiyo?
Yeah.
Lakini pia makondakta hapo hapo pia wanakuwa kuna muda wanakosea pia kwenye, unajua kondakta anakuja kwa ustaarabu sana akiwa hujapanda kwenye gari yake.
Hilo nilikuwa nataka kulizungumzia. Muda tunaambiwa karibu, njoo upande gari.
Ehe.
Yaani anakukaribisha kwa bashasha, unajua na tabasamu kubwa, anakuonyesha hata kama pia siti zipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna siti hapa.
Kaa.
Sasa ngoja ufike sehemu unayoenda, ama wawe wanaishia sehemu ambayo bado yani sijui nikwambiaje. Gari linaishia kwa mfano labda sehemu fulani, lakini hawafiki kwa sababu watu wamebaki wawili au watatu, wanakatisha safari kwamba
Yeah. Hawafiki ile eneo. Hiyo safari. Alafu hiyo nayo tabia wanayo, kwa mfano baadhi ya madereva wanaotoka Machinga wanaokuja Santijema.
yes.
Unaweza ukashangaa wanakushushia mipango.
Alafu lakini mimi kinachonikera zaidi, wanapotukaribisha wanakuwa wastaarabu.
Wanakuambia twendi. Sawa.
Tukishaingia tu
Kwenye kushuka sasa ndo mtihani. Yaani usiposema hata mara mbili mara tatu unaweza mtu anashukia mipango pale, ameshakwambia mipango stendi, mipango stendi.
yes, yani
Ya nini umsogeze mpaka unataka kukaribia na kibaoni? Kisa nini? Lakini pia madereva pia hawa pamoja na makondakta wao pia kuna kitu tena chingine wanakuwa wanatukosea, kuto kutangaza vituo. Unajua wote wanaopanda magari sio vijana damu changa jinsi. Umeona?
Ndio
Wanaopanda magari sio wote maybe labda hawana vitu vingi kichwani. Kuna watu wanapanda kwenye daladala wanarudi majumbani kwao na stress.
mtu anajisahau.
Yaani mtu anakaa hivi akiegemea hivi. Anatamani kwamba pale unapokuwa unataja vituo kidogo anasikia kwamba kumbe niko sehemu fulani ama sehemu fulani hivyo, anakuwa anajipanga.
Anashtuka.
Unakuta yani akishakupakia ni msobe msobe mpaka mwisho wa kituo anapopajua yeye. Hapa katikati tunasumbuana sana.
Lakini pia makondakta, ustaarabu wanaotumia kwenye kumkaribisha abiria ndo wautumie huo huo wakati abiria yuko ndani mpaka anafika kituo chake husika. Pale tunapokuwa ndani ya daladala, pengine pia mwendo unakuwa sio rafiki, abiria hana uhuru wa kuongea. Alafu ndo usiombe iwe asubuhi sasa, wana namna ya majibu yao, sio?
Na hilo pia halijakaa vizuri zaidi.
Unaelewa? Yaani unamjibu nini? Yaani wakati mwingine sisi vijana tunakuwa tupo kwenye gari moja na watu wazima, unamjibu mtu mzima mpaka wewe mwenyewe kidogo unainama chini unaona du, hii hatari.
Unasema da.
Yaani unamjibuje hivi mtu mzima?
Yaani kwa nini? Kwa mfano tuna
Nao pia wawe wanaangalia majibu wanayojibu wateja wao.
lugha wanazotumia, hata kama kwamba nimepungukiwa shilingi 100, si ndivyo? Hapo hapo sio kwamba labda tunatetea maabiria tu.
Baadhi yao wastaarabu Bontako. Wananchi
Maybe mtu amepungukiwa shilingi 100, sawa? Amekueleza vyema zaidi. Amesema tu kwa upole, bwana mheshimiwa, samani nimepungukiwa shilingi 100. Ya nini mkashindwa kumalizana tu pale pale? Bwana sikiliza, bwana mimi hapa nilipo ndo kwanza raundi yangu ya kwanza sijatoka. Mkazungumza mkamalizana pale pale. Lakini kuna ile tabia kwamba unamnongoneza vizuri, bwana sikiliza, mimi nikwambie na shilingi 100 tena hapa, sikiliza imepelea shilingi 100 tu.
Yeah, anachukua microphone.
Shilingi 100 naomba nisaidie. Ananyanyuka na kunyanyuka. Bwana muwe mnasema mapema bwana, sikiliza nikwambie hii gari haitumii maji bwana. Haitumii. Sasa hayo yote kwamba nini?
Ndo yani kuna muda unamjibu mtu mpaka anajihisi yani kudhalilishwa, unajua eh? Naona da amenijibu mshikaji, lakini haikuwa sawa. Na wakati mwingine abiria anakuwa na haki, lakini hata wewe pia kondakta pia labda una haki pia vile vile kwa wakati huo, lakini unamjibu nini? Hilo ni jambo la kulitizama kwa ukubwa zaidi, lakini pia tuwaombe kabisa ndugu zetu madereva, makondakta, pale ambapo tunatakiwa kupelekwa kituo husika, mkatushushe panapotakiwa.
Kabisa. Yeah. Yeah. Sahihi kabisa.
Mnapotukatishia safari, mnatugaia kazi. Pengine watu wamechelewa makazini, anabidi achukue bodaboda kwa gharama ambayo haikuwepo.
Haikuwepo kwenye mahesabu.
Inabidi aongeze mwendo wakati alikuwa akifika tu anaingia ofisini. Sio jambo zuri kiukweli.
Na hapo sasa bwana, na abiria pia hatujamalizana na wao pia.
Tunarudi kwetu.
Nao pia lazima wawe wastaarabu, heshimu kazi ya mtu. Nimeona kuna baadhi ya daradara nyingi sana wanakuwa wanabandika paka vistika, heshimu kazi yangu, sijui toa chenchi mapema. Ya nini unafika kituoni ndio unatoa 10,000 rafiki yangu?
Abiria sema mapema.
Sahihi. Wanatakiwa waseme mapema.
Usije ukafika kituoni ndio unataka kushuka, unatoa hela ambayo unajua kabisa asubuhi hii na mwenzako ndo kaanza kazi.
Ndio kaanza kazi. Yaani hata kama unajua lakini unajisahaulisha. Tunaomba tu kwamba yani hivyo, yani fanya kwamba vitu ambavyo wewe upendi kufanyiwa basi usimfanyie mwenzako pia katika eneo la kazi.
Na majibu vile vile tunarudi kwa abiria.
Abiria pia tujitahidi na sisi tuwe na majibu mazuri.
Yani hapa lazima kuwe kuna visababu vya kuanzisha mgogoro baina ya kondakta pamoja na abiria. Umeona?
Aliomba kondakta mmoja chenchi nikiwa nje ya mkoa wa Dodoma.
Eh?
Aha, waliombwa wawili tofauti. Wa kwanza kondakta alikuwa amepewa pesa kubwa kidogo, akawa anasema blaza, hapo unaweza ukawa una chenche hii hapa.
Mm.
Akamwambia sina hapa, hata nyumbani pia ukienda bado sina.
Nani kajibu hivyo?
Abiria huyo akamwambia yani hiyo chenchi unaomba hapa sina, mpaka nyumbani yenyewe sina.
Ah, abiria. Eh. Afu katulia.
Alafu katulia.
Sasa nini jamani?
Akaenda kwa abiria wa pili ili amdai nauli pia. Yule abiria tayari alikuwa ameshatoa, lakini sasa kondakta kwenye namna tu ya kuhakikisha kama kweli ametoa ama la, akamuuliza nikulipie wewe na dereva.
Eh. Eh. Eh.
Yaani unaona namna gani pia abiria na wenyewe kuna muda wana majibu fulani hivi ya ushujaa, unaona sio sawa.
Eh. Ya, inakuwa sio kabisa kabisa.
Na sisi pia abiria tuna majibu mazuri kwa makondakta na madereva pia, sababu tunategemeana.
Hivi vitu vina yani vina.